Baada ya siku ya jana Global TV kuripoti taarifa iliyokuwa inamhusu mwanamama anayefahamika kwa jina la Amina kutokana na mtoto wake kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kubakwa siku ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022. Sasa leo hii Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum amefika jijini Arusha na amefika katika eneo hili ambapo zipo ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justine Masejo kwa ajili ya kufuatilia swala hilo ambalo lilikuja kufunguliwa jana jarada lake kama kesi kwa ajili ya kuanza kupelelezwa ili alimfanyia ukatili mtoto huyo mwenye umri wa miaka 4 apatikane na sheria ifuate mkondo wake. Sasa Waziri Gwajima amepongeza Global TV kwa kuibua swala hilo. Hebu tumsikilize hapa alipozungumza na vyombo vya habari baada ya kutoka kwenye ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba _Babas. Kwa tukupongeza kwa kufika Arusha kwa ajili ya kufuatilia ile sakata. Alikuwa na changamoto kubwa tatu. Ya kwanza ni ya mtoto wake arejeshwe kwa sababu mwanaume wake alimchukua akampeleka kwa mama mwingine ambaye kwa mama wa kufikia, ndio lugha sahihi, japo watu wanasema mama wa kambo. Lakini la pili, alikuwa ana shida ya sehemu ya kuishi, akawa anaomba Watanzania wamsaidie. Na la tatu ni shughuli ambayo itamfanya wapatie watoto wake kipato. Labda ulipozungumza naye katika hayo mahitaji yake matatu ambayo aliomba Watanzania wamsaidie, ni yapi ambayo kama wizara mtachukua na kuyafanya?
Asante sana, nashukuru. Kwanza nikupongeze wewe mwenyewe Global TV kwa kuwa mstari wa mbele kufuatilia na kuliibua hili, ingawa kila siku tunasema kwamba na sisi mkishapata hivi vitu ndiyo kule halmashauri na mikoani kuna sehemu ya kuripoti. Sijui iliendaendaje hapo, lakini tuna namba 116 ya kuripoti, lakini tuna namba za wataalamu wa mikoa yote na halmashauri zote tumeziweka kwenye website zetu, mnatakiwa mchungulie huko mwe mnajua. Lakini kuna namba yangu waziri 0734 124 191, mnatuma message pale, wote tunaamka kama jeshi kushambulia lile tukio ili liende sawa sawa. Hasa toka tarehe 24 limekuja kuripotiwa polisi jana. Hata baadhi ya polisi hapa ndio walikuwa wanalisikia wakasema ndio tumelipokea. Ina maana kuna kipindi hapa tumechelewa chelewa. Huyu mama leo nimeongea naye analia tu. Kwa hiyo tukasema kwamba hatua ya kwanza, kwa sababu yuko kwenye maumivu, amekabidhiwa kwenye dawati la jinsia la jeshi la polisi. Pale kuna watu wa ustawi wa jamii, kuna watu wa sheria na kuna polisi wao wenyewe. Wamtulize kwanza. Mimi nimemhakikishia kwamba serikali ya Samia Suluhu Hassan imetengeneza wizara hii, ametupa tarehe 8 Januari mwaka huu. Lengo lake ni hakuna mtu atakayekatiliwa haki zake zisipatikane. Na kwa taarifa ya wakatili, hakuna mkatili alifanya ukatili, is a matter of time, ni muda tu ulipita. Alifikwa na sheria na hatua zilichukuliwa. Kama ametoroka, yani asifikiri kesi imefungwa, inaendelea kufanyiwa kazi. Kama ametorokea nchi jirani, kuna Interpol, utakutwa tu huko uliko, halilali hilo shauri. Sasa matatizo haya alionayo, ina maana yataandikwa kwenye ule muhtasari unaochukuliwa na jeshi la polisi na afisa ustawi wa jamii na mwanasheria. Kuhusu kuwawezesha kiuchumi, inawezekana kabisa. Kwanza amechelewa huyu kuwezeshwa. Amesema yeye ni fundi cherehani. Alifundishwa kushona alipotoka nyumbani kwao huko akajaga miaka 2013 hapo. Alitakiwa awe na kampuni yake kubwa ya kushona huyu mama. Tuna mikopo ya wanawake ya 10%. Naelekeza halmashauri husika iende ikashughulike na hilo baada ya hii kesi. Lakini tuna mikopo ya dirisha la posta ambayo ni serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inatoa. Lakini kuna mikopo lukuki inakuja. Kwa hiyo katika hii iliyopo aende kule kwa afisa ustawi wa jamii, baada ya shauri lilikuwa linaendelea, litafanyiwa kazi. Siku nyingine tukimtembelea hata kuwa kwenye nafasi hiyo. Swala la mtoto kapelekwa huko alikopelekwa na baba yake. Huyu baba kokote aliko, akae naye tu salama huyo mtoto. Kwa mapenzi yote kama baba. Kwanza amemchukua kigafla gafla bila utaratibu. Anyway, tunachukulia ni mzazi. Atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Lengo la serikali sio kumnyima haki baba au kumnyima haki mama. Haki ya mtoto ipatikane na kuhakikisha yuko mikono salama kwa taratibu zote za ustawi wa jamii. Hana pa kuishi huyu mama. Tukishanyanyua uchumi wake ataishi. Kwa hiyo kina mama wengine wote ambao mmekaa huko mnanyanyaswa, mmenyamaza, namba 116 ni mkombozi wenu. Lakini hata kina baba wanaonyanyaswa, maanake siku hizi kuna shoto kulia, baba ananyanyaswa, mama ananyanyaswa, kila mtu kunyanyasana nyanyasana huku, lazima tufike mara tupamalize. 116 ni namba ya jamii yote ya kupinga ukatili, na namba nilizozitaja za maafisa wetu wa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, madawati ya jinsia ya polisi, zote ziko kule. Kwamba leo hii tuna Watanzania kwenye zama za karne hii ya utandawazi bado wanakatiliwa au mtoto anakatiliwa, alafu serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ipo imetengeneza na wizara mpya kabisa ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, na ndani ya makundi maalum kuna watoto.
Kuna wazee, kuna wajane na wamachinga, alafu bado wananyanyaswa, wanaamua kusema wamwachie Mungu. Lakini wanasahau kwamba Mungu huyu ndiye aliyeweka serikali za wanadamu na mabunge, na akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitisha na mkaitawale. Alafu ametuumba kwa mfano wa Mungu. Kazi yetu kama serikali inakuwa ni nini sasa? Au kazi ya jamii inakuwa ni nini sasa kama tunakutwa na tatizo kama hili tunamwachia Mungu? Nikasema hapana, lazima tunahitaji kwenda kuwajengea uelewa wa wananchi zaidi na zaidi. Mungu ametuweka kwa mfano wake, tujitawale, tuzae, tuongezeke, tuweke serikali za wanadamu ziheshimiwe. Mtoto huyu haki zake zisikatiliwe, lazima haki zake zipatikane. Nikaambiwa eti yule baba mzazi wa huyo mtoto aliposikia hicho kitu, ingawa alishaachana na huyu mama, akaja akamchukua mtoto akaondoka naye. Kwa hiyo mtoto akapelekwa hospitali, ushahidi ukachukuliwa, lakini huyu mbakaji eti hafahamiki. Nimekuja kumuona yule mama, anasema alivunjwa moyo. Sasa ndugu wananchi, tusiwavunje moyo watu wanaotaka kwenda kuripoti matukio ya ukatili, tuwape ushirikiano. Jeshi la polisi lipo, lina dawati la jinsia. Dawati la jinsia hili linashirikiana na wizara ninayoisimamia kuhakikisha masuala yote ya ukatili wa kijinsia yanayoripotiwa pale, hatua zinachukuliwa. Kwenye mahospitali yetu tuna vituo vya mkono kwa mkono. Ukifika pale ushahidi ukachukuliwa, 100% ya kesi hizo zimekuwa zikitendewa haki, maana kwamba watuhumiwa wanashikwa na wanafungwa. Lakini kwa sababu wananchi hawaelewi na pengine vyombo vingine vya habari havijapeleka hizi taarifa, ndio maana nikasema nije hapa kwenye dawati la jinsia, nije nimuone RPC Masejo. Tumeongea mengi, amenisimulia vitu vingi vizuri kwamba mkoa wa Arusha hivi sasa taarifa nyingi za ukatili zinaripotiwa kwa sababu wamepeleka wasaidizi wa polisi mpaka kwenye kata kule, wanahamasisha watu wabebe wajibu wao kuripoti. Kwa hiyo matokeo yake mkoa wa Arusha umeonekana na matukio mengi ya ukatili, ukatafsiriwa kama vile ndio wakatili wako wengi sana huku. Ni kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ustawi wa jamii. Nikasema niwapongeze katika hili jeshi la polisi mkoa wa Arusha, kujiona mna matukio 808 ya ukatili mkiwa mnaongoza hapo, kisiwavunje moyo. Ni kazi nzuri mnayofanya ya kuimarisha mifumo. Mikoa mingine wana matukio 100 au 200, wajilinganisha na Arusha, mifumo yao inafanya kazi au haifanyi kazi? Yawezekana wako baadhi wanakatiliwa, wanaambiwa tumshukuru Mungu, tusubiri Mungu akirudi, kama ilivyotokea hapa Arusha kwa huyu mtoto. Hii siyo sawa. Lakini kamishna hapa msaidizi Afande Kipesha naye ni mwanamama, nimezungumza naye akasema wako mstari wa mbele na dawati la jinsia kuhakikisha matukio haya. Bahati mbaya hili walichelewa kulipata kwa sababu kuna mwanajamii kule aliamua kusubiri Mungu afanye kazi yake. Wito wangu kwa jamii, tunakwenda kwenye kuadhimisha siku ya familia tarehe 15 mwezi wa 5 2022. Kauli mbiu dumisha amani na upendo kwa familia imara, tujitokeze kuhesabiwa. Ni siku ambapo kila mkoa utaadhimisha kwa staili waliojiwekea. Lengo kubwa sauti ifike kwa wananchi. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, pelekeni hizi sauti kwa wanawake, kwa wababa, kwa watoto, kwa vijana, kwa jamii nzima. Jeshi letu la polisi kupitia dawati la jinsia tunatarajia pia lipokee kesi nyingi sana kupitia uhamasishaji utakaofanyika kwenye hii sikukuu. Na nyie wanahabari mtusaidie.
Kwa niaba ya Global TV tunazipokea pongezi hizo za Waziri Dkt. Gwajima, lakini pia tuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakitumia kurasa zetu za kijamii kwa maana ya Global Publishers Instagram, lakini pia Global Habari Twitter, lakini pia kupitia namba za simu ambazo huwa zinakuwa chini ya taarifa kutupatia taarifa kama hizi na taarifa zinginezo ambazo tumekuwa tukizifanyia kazi na kuleta matokeo chanya katika jamii. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, Instagram nafahamika kama Korumba_Lebabas. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.